Tumsifu Yesu Kristo. Mnoge mbembo ale masikukuru. Siku hii ndiyo aliyeifanya. Hebu tuleteeni kidogo muziki ule. Siku hii wapendwa, tumekuwa na utulivu wa kiroho kwa muda wa siku 40. Huo ulikuwa ni wakati mwafaka wa kuchambua tuko wapi sisi mbele ya Mungu aliye muumba wetu, aliye baba yetu. Sisi tuko wapi? Mimi niko wapi? Na katika kutafakari na kutulia kwa njia mbalimbali, nyinyi wenzangu na mimi mwenyewe, tumegundua kuwa tu wanyonge na maskini kabisa mbele ya Mungu. Tuna nini? Kama e Bwana ungehesabu maovu, sasa nani asiye na maovu? Kwa hiyo tumegundua hilo kwamba tu watupu na wachafu kutokana na maovu tunayotenda maishani mbele ya Mungu na mbele ya wenzetu. Kinachotufanya tusimame mbele yake ni nini? Huruma. Kwa kuwa Bwana hahesabu maovu. Huruma yake Mungu ndio inatufanya tumkaribie na tumombe atusamehe. Maisha ni mapambano. Sisi ni waharibifu wa mpango wa Mungu. Tumekabidhi nafsi zetu kwa Ibilisi, ndiye aliyetuajiri. Sisi ni vibarua wake, kama sio wewe mimi. Lakini huenda wote ikawa wote tumepata ajira kwa Ibilisi, kwa Shetani, tunamuishia yeye. Mpiganaji hodari na aliyebobea katika kupigania msimamo, haki, utakatifu wa Mungu ndiye yule ambaye leo tunamwadhimisha, yaani Kristo Yesu mwana wa Maria. Huyo ndio mpiganaji anayepigania Mungu haki zake zipatikane na mimi niweze kuwa na msimamo wa kukubalika. Anayeniwezesha ndiye Kristo Bwana. Kutokana na maovu tunayoyatenda, Tulifukuzwa tutoke kwenye bustani ya Edeni, yaani urafiki wa Mungu, urafiki na Mungu ukaisha. Mungu lakini tumesema ni Baba ambaye alimtuma mwanawe awe kipatanisho kati yetu sisi na yeye. Huyu mtumishi wa Mungu mnyenyekevu, mtiifu, mpole, yeye ndiye aliyefaulu kumponda Ibilisi kusudi wanadamu turudishiwe hadhi ya wana wa Mungu na sio waajiriwa wa Ibilisi. Wapendwa ndugu zangu, tunajua kwamba hilo tumelitafakari kwamba Kristo aliteswa, Kristo alitundikwa juu ya mti wa msalaba huko juu ya mlima Kalvari. Alisulubiwa, akateswa, akafa na akazikwa. Sasa baada ya kufikia hatua hiyo, Ibilisi akaona hizi habari za Yesu ndio mwisho, tumemaliza na habari za huyu Yesu wa Nazareti. Kumbe siku ya tatu anaibuka mshindi akisema, nimefufuka na ningali pamoja nawe. Hebu mtuwekee muziki. Nimefufuka na ningali pamoja nawe.
Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya.
Nimefufuka na ningali pamoja nawe. Anamwambia shetani ambaye alijisifu akidhani kwamba habari za wokovu na nini, huyu akaona kama aina fulani ya mtu mwenye kudanganya, tapeli. Lakini anamwambia nimefufuka na ningali pamoja nawe. Wapendwa, Pasaka ni tangazo la ushindi wa uhakika kwamba wema utashinda uovu, kwamba utakatifu utashinda dhambi, kwamba urafiki dhidi ya Mungu utarudishwa tu na Kristo ambaye alitumwa kwa lengo hilo. Na sisi tutaacha maisha ya dhambi na uasi wa kuchuchumilia yale yasiyompendeza Baba wa mbinguni. Wapendwa, Pasaka ndiyo hii. Tuachane na dhambi, tuishi katika haki na uadilifu wa kiinjili.
Tuwe wajenzi wa amani katika familia zetu na katika jumuiya zetu na mahali petu pa kazi na shuleni na sokoni na popote pale tunapasika kuonyesha kwamba tumetangaza na sisi wenyewe tumehama kutoka hali duni ya upotovu na tunamtafuta Mungu kwa bidii zote. Tuwe wajenzi wa amani katika familia na jumuiya zetu, kusudi hapa duniani sisi ni mahujaji, ni wapita njia, tugalutila ng'asi. Kwa hiyo mwisho wa hija yetu tuweze kumkuta huyu ambaye alining'inizwa juu ya msalaba, Kristo Bwana, ambaye atatuongoza nasi tufikie utukufu wa milele katika mbingu za mbingu, huko Yerusalemu ya juu, aishiko Mungu katika utatu, pamoja na malaika zake na watakatifu wake, akiwemo na mama yetu Bikira Maria. Wapendwa ndugu zangu, basi hilo ndilo tunaloliadhimisha, ushindi, na kuomba kwa unyenyekevu wote na imani kwamba tuweze na sisi kuishi katika Kristo, ili dunia hii igeuke na kuwa ni mahali pazuri pa kumsifu Mungu. Na tunaendelea kwa hivyo kusema kwamba katika maisha yetu sisi kama wafuasi wa Kristo Bwana, tunasema kwa wale wote ambao hawana habari, siku hii